Tumekuja hapa kukiri na kukubaliana na neno katika Samueli wa kwanza sura ya 2 pale katika wimbo wa Hana. Hana akasema ya kwamba Mungu, wewe unatoa mtu mavumbini, unamketisha katika viti vya kifalme, unampatia heshima. Oh Baba, leo hii tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kuna wengi ambao wako katika hali za mavumbi, mavumbi ambayo ni mbalimbali, mavumbi ya aina mbalimbali. Kitu kimoja ambacho tunakubaliana ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatutoa mavumbini. Tunakubaliana ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatutoa katika majivu. Baba, unatutoa katika aibu, unatuketisha katika viti vya wafalme. Vile ambavyo ulimfanyia Hana, ukamfanyia na Mefiboshethi, ukamfanyia na Mordekai, watu ambao walikuwa wamewekwa chini, ukageuza stori zao Bwana, ukawatoa mavumbini, ukawaketisha katika kiti cha wafalme na ukawapatia heshima. Ndivyo ambavyo tunakiri leo hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunateka anga yetu, tunatangaza heshima, tunatangaza kukaa na wafalme, tukielekea Galilaya, tukizungumza masuala ya kifalme, masuala ya kiheshima. Ni kwa sababu Bwana umetuondolea aibu. Ninanena na ninakiri ya kwamba huyu Mungu ambaye anajua kutoa watoto wake katika mavumbi, na akutoe mavumbini siku ya leo, akutoe katika majanga na katika dhiki, akuketishe na wafalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai, akupatie hata na heshima katika jina la Yesu. Pokea heshima yako in Jesus mighty name. Amen and amen and amen. Hallelujah.